Mungu ndio ametupa.
Mm.
Kwa hiyo utakitumiaje wewe ndio unaamua.
Okay.
Yeah. Kwa mimi nimeamua kukitumia madhabahuni peke yake.
Kwa nini baadhi ya watumishi wa Mungu nchini Tanzania ama sehemu nyingi hasa barani kwetu Afrika inaonekana kwamba huduma inaenda vizuri, lakini maisha ya kiuchumi yako chini?
Mm. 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 Kutegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa.
Najua sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa vijana ambao wanachipukia kwenye saxophone, lakini kuna baadhi yao wameamua kubadili matumizi, kwa maana sio kupiga kanisani, wanakwenda kupiga kwenye kumbi za starehe, na wengine wamebaki huko huko.
Yeah. Mm, mm. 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 Mm, mm.
Nini hasa ambacho kimesababisha baadhi ya vijana hao ambao wanachipukia kuto kuacha kupiga kanisani ama kwenye huduma, matokeo yake wanaenda kupiga kwenye maukumbi ya hoteli mbalimbali, kwenye matukio mengine huko?
Mm.
Wow. Wow. Safi sana. Anaitwa DONICK Mwakatobe. Nini kilikuinspire zaidi ukaamua kutumia saxophone, na kabla ya hapo ulikuwa unacheza labda chombo gani?
Before nilikuwa nacheza gitaa la bass, lakini pia nilikuwa naimba.
Mm.
Yeah, nilikuwa naimba pia. Kilicho nivutia kujifunza saxophone kwanza, kipindi cha nyuma nikiwa pale Lutheran Kariakoo.
Mm.
Nilikuwa kiongozi wa praise team pale. Sasa kuna wakati mchungaji aliyekuwepo aliniomba kwamba nitafute saxophonist kwa ajili ya angalau tuwe na wiki nzima ya kumsifu na kumwabudu Mungu katika ibada za Morning Glory.
Mm.
Sasa tukatafuta kipindi kile, tafuta Brother Mise akawa mkoani, tafuta Moses akawa yuko Ufaransa.
Mm.
Na walikuwa ni wao wawili tu wanafanya hiyo nani.
Yeah.
So ikabidi tukaenda kumpata mzee mmoja anaitwa Rashid Pembe.
Mm.
Akasema bwana hivyo hivyo twende. Mwanzo na kwanza wewe ni Rashid lakini twende.
Yeah. Twende hivyo hivyo.
Yeah. Basi yule mzee akaja akafanya na sisi pale. Lakini mimi niliona kuna kitu kilikuwa kina miss kwa sababu ya unajua mtu ambaye ni wa kanisani muda wote, kuna namna, kuna kitu utakiona kwake.
Mm. Yeah.
Japo alikuwa anafanya vizuri, lakini basi mimi pale pale nikasema no, hiki chombo ngoja nijifunze.
Mm.
Basi nikaongea na yule mzee, nikamwambia mzee, naweza nikajifunza hiki chombo? Akaniambia yeah, unaweza ukajifunza, kanunue. Ikabidi ninunue, kaanza kunifundisha the basics.
Mm.
Baadaye Moses alivyorudi kutoka Ufaransa ndio nikaendelea naye kwa ajili ya training zaidi.
Mm.
So from there ndo nikaendelea na mimi kuendelea kumwabudu Mungu mpaka hapa nilipofika.
Mm. Okay.
Yeah.
Najua sasa hivi kuna mwamko mkubwa wa vijana ambao wanachipukia kwenye saxophone, lakini kuna baadhi yao wameamua kubadili matumizi, kwa maana sio kupiga kanisani, wanakwenda kupiga kwenye kumbi za starehe, na wengine wamebaki huko huko.
Yeah. Mm, mm. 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 Mm, mm.
Nini hasa ambacho kimesababisha baadhi ya vijana hao ambao wanachipukia kuto kuacha kupiga kanisani Ama kwenye huduma, matokeo yake wanaenda kupiga kwenye maukumbi ya hoteli mbalimbali, kwenye matukio mengine huko.
Mi nadhani ni nani ni msukumo ambao ulimfanya mtu akajifunza kile chombo. Mwingine anaweza akatamani labda baada ya kuona mtu fulani anafanya jambo fulani ni maarufu, atatamani umaarufu. Mwingine anaweza akahisi kwamba mtu anapata sana hela, atatamani basi kile ndio kiwe ni kitu cha kumpatia kipato. Kwa hiyo ni issue ya motive. Kwa hiyo mimi si walaumu na wala siwezi kusema kwamba labda wamekengeuka, wamefanyaje, lakini kila mtu huwa anachagua afanyaje, na kile kitu ambacho Mungu amembariki nacho, aidha ni kipawa, anachagua akitumieje. Umeona? Lakini mimi niliamua kwamba sitapatikana kwenye sherehe yoyote na wala sitapatikana popote zaidi ya madhabahuni.
Mm.
Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu naamini Mungu alinipa hii nafasi ya kutumia kichombo kwa ajili ya kumwabudu yeye peke yake. Kwa hiyo sitaki unajua hivi vipawa Mungu ndio ametupa.
Mm.
Kwa hiyo utakitumiaje wewe ndio unaamua.
Okay.
Yeah. Kwa mimi nimeamua kukitumia madhabahuni peke yake.
Mm. Ni tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo liliwahi kutokea katika kipindi chako cha huduma wakati unamtumikia Mungu ama unamtukuza Mungu kupitia saxophone, yani mpaka leo imebaki ni kumbukumbu kwako na unasema ile siku yani ilikuwa ni siku ya kipekee na ni siku ya kihistoria na hujaisahau mpaka leo?
Ni ile siku ambayo sasa nilijifungia sana kujifunza.
Mm.
Sasa kuna wakati nilikuwa natamani nimuombe pastor kwamba bwana, naomba nafasi Jumapili niweze kupuliza saxophone ibadani.
Mm.
Sasa nikawa na wasiwasi kwamba what if kitokea kitu kikanigomea pale mbele.
Mm.
Lakini nikajitia nguvu. Nilimwomba pastor, nikamwambia pastor, mimi Jumapili, alikuwa ni mzee wangu mchungaji Fupe.
Mm.
Nikamwambia mzee, mimi nataka Jumapili, naomba nafasi dakika 5 tu nifanye kitu.
Yeah.
Sasa by then wakati najifunza kanisani sio wote walikuwa wanafahamu kwamba najifunza. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu kama nimefanya private sana.
Mm.
Sasa na vifaa vyenyewe nilivyokuwa natumia, nikachukua mic ya nani ya snare.
Mm.
Ndio nikamwomba mtu anifungie kwenye nani, kwenye stand pale mbele. Sasa ile moment ya mimi kupita pale mbele kuanza kupuliza saxophone ni kitu hakinitoki kichwani, kwa sababu hakinitoki moyoni, kwa sababu ile clip ninayo nikiisikiliza huwa siwezi kuimaliza, napata tabu kidogo.
Mm. Yeah. Yeah. Kwa jinsi ilivyokuwa imekuwa.
Lakini cha ajabu kulikuwa na kikapu pale mbele kilijaa.
Eh. Mm.
Watu walinitia moyo sana ile siku, walinitia moyo sana.
Ah, sadaka zilikuwa nyingi.
Kuna baadhi ya wazee wangu wa Kariakoo pale walitoa machozi kabisa yani.
Yeah.
Ila sasa hivi nikisikiliza ile kitu huwa nacheka sana.
Yeah. Mm.
Lakini walinipokea vizuri, walinitia moyo sana.
Okay. Mm.
Nadhani kila kitu unachokifanya kwa mara ya kwanza, the way watu wanavyokipokea na kukutia moyo, kuna namna fulani unatiwa nguvu.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa hilo tukio ndio silisahau kwa kweli, silisahau kabisa.
Okay.
Yeah.
Mwaka 2023 ulikutana na Dr. Tumi, mwimbaji wa muziki wa Injili kutoka South Africa.
Yeah, ni kweli.
Yeah. Mlizungumza nini ama kitu gani ambacho alizungumza na wewe?
Ile ziara tuliyokwenda South Africa ilikuwa ni ziara ya kihuduma, lakini tukapata nafasi ya kukutana na waimbaji mbalimbali. Dr. Tumi, Omega Kun na wengine wengi. Siku ile tulikutana na Dr. Tumi, kwanza kitu kizuri ambacho nilifurahia ni kwamba wanafahamu kinachoendelea Tanzania kuhusu muziki wa Injili.
Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo walipongeza sana na bahati nzuri huwa wanatizama pia nyimbo zetu. Ya, mimi tu baada ya kuongea na kujitambulisha vizuri kwamba bwana mimi niko na makundi kadhaa kama Essence, ndio akatambua sema kweli nimekuona kwenye brass section za nani za Essence.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na walitutia moyo sana kwamba Watanzania kuna mahali tunaelekea.
Mm.
Kwa hiyo Nilijisikia faraja sana kwamba kumbe tunachokifanya sio bure.
Yeah. Kuna watu wanakiona.
Yeah, kuna watu wanakiona na wanakiappreciate. Yeah.
Okay. Kitu kingine ambacho ningependa kufahamu kutoka kwako DONICK, unazungumziaje swala la umoja ndani ya kanisa? Kwa sababu Biblia imesema, imetuhimiza sana tuwe wamoja, kuweni na umoja. Yesu amekuwa akizungumza mara kwa mara. Unadhani kanisa linafanya jitihada za kutosha kuhakikisha kwamba swala la umoja ndani ya kanisa linatunzwa na linaendelea kukua? Kwa sababu nimeona baadhi ya watumishi wakilalamika mitandaoni na kusema kwamba umoja haupo tena ndani ya kanisa, umoja haupo tena ndani ya watumishi. Kwa nini haya yanatajwa sana wakati Yesu ameagiza sisi tuwe wamoja na hii kazi yake, na anasema kwamba msishindane, bali kila mtu amhesabu mwenzake kuwa ni bora?
Kuwa ni bora, yeah.
Yeah.
Yeah. Kwanza kabisa Biblia ishaandika kwamba siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Kila mtu atajipenda mwenyewe, ataangalia mambo yake.
Yeah.
Kwa hiyo mambo ndio tunayaona sasa hivi. Sasa hivi kila ubinafsi, kweli ubinafsi umekuwa na level kubwa sana. Kila mtu anajiangalia mwenyewe, kila mtu anaangalia kile ambacho anaona kinamnufaisha. Na wapo watu ambao wanafanya vizuri hilo eneo la umoja, wanatamani kuwaunganisha watu, lakini the bad thing ni kwamba sasa hivi kila mtu anaangalia kile ambacho anahisi yeye ndio kitampush. Mpaka wengine anahisi akimzungumzia vibaya mwenzake, basi yeye ni nafasi ya yeye kukua, kumbe sio. Umeona? Kwa mfano mimi falsafa yangu ninayokwenda nayo, sijifananishi na mtu, sishindani na mtu, najifunza kwa watu.
Okay, irudie tena hiyo.
Sijifananishi na mtu, sishindani na mtu, najifunza kwa watu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Oh, so nice. Na tupate nani? Tupate wimbo mwingine. Niko na DONICK Mwakatobe, saxophonist hapa nchini Tanzania, na anamtumikia Mungu. Twende tukuabudu Mungu. Yeah. Yes. All right, tuko live on live na DONICK Mwakatobe. Ulimpoteza mama mzazi Ni miaka mingapi sasa imepita?
Yeah. 1999, sasa ni kama miaka 26. Yeah.
Okay. Kuondokewa na mama bado mapema sana kumekuathiri kiasi gani katika maisha yako ya kila siku?
Of course ilituathiri kama familia kwa sababu mama alikuwa ni nguzo. Mama ndio alikuwa ametuunganisha pamoja. Mama alikuwa ndio kila kitu. Sasa kitendo cha mama kututoka, familia nzima ni kama ilisambaratika. Huyu akaenda kwa ndugu huyu, huyu akaenda kwa ndugu huyu, kwa sababu tulikuwa bado ni wadogo. Kwa hata shule hatukuweza kusoma vizuri kwa sababu nguzo ilikuwa imeondoka. Lakini tulipata tumaini. Nakumbuka wakati wa msiba wa mama yangu, kuna mzee mmoja alikuwa ni jirani yetu, aliniita pembeni akaniambia, msisikitike sana kwa sababu sisi huwa tunawasikia hapo nyumbani kwenu mkiwa mnaimba jioni, mnafanya ibada. Mimi naamini huyo Mungu ambaye mnamtumikia, mnamwabudu atawasaidia. Alichosisitiza nidhamu, uadilifu, uaminifu visipungue kwenu. Na akasema mkizingatia nidhamu, mkiheshimu watu, mtafika mbali. Pamoja na kupoteza wazazi, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi. Kwa kweli yale maneno mimi yalinitia nguvu sana. Na kuna wimbo nakumbuka nilikuwa napenda kuimba kila wakati baada ya kuondokewa na mama. Kwa sababu by then nilikuwa ni teenager. Kwa kuna wimbo nilikuwa napenda kuimba na mara nyingi lazima huo wimbo ni uimbe popote. Ni mara chache sana huo wimbo naweza nisiimbe. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali neno lake nina raha
moyoni.
Yesu, Yesu nakuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake
Yesu kweli.
Sasa baada ya Mungu kunisaidia na kusoma vizuri, kufanya kazi vizuri, kuwa na familia nzuri, nikajikuta naimba tena huo wimbo.
Okay.
Nafurahi kwa sababu nimekutegemea Yesu mpendwa na rafiki, uwe nami
daima.
Yesu, Yesu
nakuamini, nimemwona thabiti. Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kweli. Wow.
Amen.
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 Mwaka 2009 uliingia kwenye ndoa rasmi.
Yes.
Ni miaka mingapi sasa?
Huu unakwenda mwaka wa 16 sasa.
Miaka 16.
Yeah.
Kwa vijana ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa, lakini ndani yao kuna potential, kuna huduma. Anaweza kuwa mwimbaji, mchungaji. Najua umekuwa kwenye huduma kwa muda sasa na kwenye ndoa kwa miaka 15. Nini ambacho unaweza kumwambia ili safari ya ndoa na huduma viweze kwenda pamoja na lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya yule kijana liweze kutimia hata akiwa ndani ya ndoa?
Okay, sasa kitu cha kwanza cha msingi, jambo la kwanza lazima kuwa na utulivu kwenye either kuchagua au kutafuta kwamba ni nani unaweza ukaishi naye na akaweza kuwa Compatible na maono ambayo uko nayo. Na pia once umempata mtu ambaye utaishi naye na huku una huduma, kuna jambo moja ambalo watu wengi naona huwa wanalikosea alafu linakuja kuwaletea shida. Kutenganisha kati ya kwa mfano mimi DONICK wa kwenye huduma na DONICK wa kwenye familia. Hivyo vitu ndio vinawatenganisha, vinawasumbua watu. Kwa hicho kitu kabla hujaingia kwenye ndoa, hakikisha kuweza kubalance the two. Unatakiwa kama ni wa kiume, unatakiwa kuna muda uwe baba wa familia, alafu kuna muda uwe mtumishi wa Mungu. Sasa ukichukua kuwa mtumishi ukaleta nyumbani, watu watamisi baba. Sawa? Watamisi baba. Au ukiwa ni mtumishi alafu ukirudi nyumbani bado unakuwa ni mtumishi, watu wanaweza kumisi mama. Sasa matatizo yanaanzia pale. Kwa hiyo utakuta kama ni mke anaanza kumisi mume sasa. Kama ni mume anamisi mke, hamuoni, anamuona mtumishi wa Mungu. Sasa na kibaya zaidi, na ukapata kao maarufu kidogo, Mungu akakupa kibali kikubwa, huwa lazima ujue namna ya kucontrol hiyo fame kwamba isiathiri mambo ya familia.
Familia.
Mimi namshukuru Mungu, watoto wangu tukiwa kwenye huduma wananiita mtumishi, tukiwa nyumbani wananiita baba. Ndio hicho naweza kuwashauri. Tafuta mtu ambaye unajua ataendana na maono yako, lakini jua namna ya kubalance hivyo vitu viwili, huduma na familia. Mara nyingi ndo kuna shida hapo katikati.
Okay.
Yeah.
Kwa nini baadhi ya watumishi wa Mungu nchini Tanzania ama sehemu nyingi hasa barani kwetu Afrika inaonekana kwamba huduma inaenda vizuri, lakini maisha ya kiuchumi yako chini? Yaani ni maisha sio yale ambayo wanaweza wakafanya vitu zaidi, kwamba injili tuipeleke kwa kasi sana kwa sababu tuna fedha, na wakati huo huo neno la Mungu linasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, na sisi ndio tunamtumikia huyo Mungu mwenye fedha, dhahabu na mali.
Ni mali ya Bwana. Ndio.
Tunakwama wapi?
Mimi nadhani tunakwama kwenye kuutambua wito. Sawa? Kutambua wito. Kuna mtu anakuwa ameitwa part time, afanye kazi afu afanye huduma. Sawa? Kuna mwingine anakuwa ameitwa full time, afanye huduma tu. Sasa shida inakuja tunapochanganya hivyo vitu. Aliyeitwa part time anakuwa full time. Shida inaanziaga hapo. Au aliyeitwa full time akaanza kuchanganya mambo, mara anataka afanye kazi.
Yeah.
Kwa hiyo issue ipo kwenye kuupokea wito na kuutekeleza. Kwa mfano mimi sio full time kwenye huduma. Mimi natakiwa nifanye kazi alafu nifanye huduma. Ndio maana hata vurugu na wachungaji sina. Lakini kama ulitakiwa ufanye kazi alafu ufanye na huduma, wewe ukawa full time, utagombana na watu kila siku. Utagombana na watu kila siku kwa sababu, na kama una familia watahitaji mahitaji kutoka kwa baba au kwa mama au kwa dada au kwa kaka. Umeona? Kwa hiyo kuchanganya wito ndio tatizo kubwa. Kwamba wewe ni full time au ni part time. Shida iko hapo.
Okay.
Yeah.
Mafundisho mengi ya neno la Mungu ya kizazi chetu sasa hivi unayaonaje? Unaona kwamba tutakuwa na Wakristo baada ya miaka 10, 15 ambao wanaendelea kulibeba na kuliishi ile neno la Mungu kama inavyotakiwa kulingana na chakula ambacho wanalishwa sasa hivi, au kuna mahali ambapo panahitaji marekebisho kulingana na neno la Mungu lilivyoagiza katika kufundisha, kuonya kupitia neno la Mungu?
Kwanza wanafanya vizuri, watumishi wanaofundisha wanafanya vizuri. Kuna baadhi yao ni motivational speakers. Yes.
Na hii tunaweza kuitofautisha vipi?
Nimesema kuna baadhi yao, sio wote.
Baadhi yao.
Kuna baadhi yao.
Okay, sawa. Yes.
Kwa mfano, unaweza ukakuta watu wanafundishwa sana kuhusu ahadi za Mungu, lakini hawafundishwi kuhusu kumjua Mungu.
Kuhusu kuishi kama vile Mungu anataka watu waishi. Tunakuta watu wanafundishwa kuhusu miujiza sana, aidha kuhusu uponyaji sana, lakini hawafundishwi watu kusimama wenyewe kama wenyewe kwamba jamani, pazia la hekalu lishapasuka, unaweza kusimama kwa miguu yako ukamwomba Mungu na Mungu akakutendea. Lakini kuna vigezo ili Mungu asikie maombi yako, maisha yanayompendeza Mungu. Sawa?
Yeah.
Maisha yanayompendeza Mungu. Sasa shida kubwa ipo, wengi au baadhi wanafundisha sana kuhusu ahadi za Mungu, mafanikio. Sawa? Wanafundisha sana kuhusu future, lakini vijana hawafundishi kuhusu kutunza nafsi zao au kurekebisha tabia zao.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nashauri waongeze basi hicho kipengele, mtu kabla hajafikia mafanikio amjue kwanza Mungu pia. Lakini sasa hivi watu wengi wanawafundisha watu kupokea zaidi kutoka kwa Mungu, lakini sio kumjua Mungu. Umeona? Na mbaya hicho kitu ni kibaya kwa sababu kimetengeneza Wakristo ambao ni dependent sana. Hawezi kusimama wenyewe kumwomba Mungu. Kwa mpaka awepo dalali hapo katikati. Kwamba ili umfikie Kristo, ili maombi yako yafike, lazima nikuombee mimi. Lakini wawafundishe watu kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Wewe mwenyewe soma neno, jifunze kuhusu Mungu, mtafute Mungu, ishi ndani yake, ishi maisha yanayompendeza Mungu, kila kitu kitakuwa clear.
Okay.
Yeah.
Tabia gani ambayo mke wako haipendi kutoka kwako na wewe unapambana sana uiache?
Bwana mimi mke wangu kitu ambacho huwa napata shida nacho kidogo, sio sana.
Yeah.
Mke wangu anapenda sana kuwa karibu na mimi muda wote.
Okay.
Kwa hiyo yani hii tabia ya kutoka toka, labda nimerudi nyumbani nikamwambia sasa bwana ngoja nikacheki mpira kidogo pale kuna nini. Huwa sasa unakuta mimi natamani angalau nitoke kidogo.
Okay. Yeah.
Lakini mambo yanakwenda vizuri sana. Yeah, ni yako tu kitu, anapenda muda wote tukae.
Okay.
Nishaizoesha pia familia huwa tunakaa kama marafiki muda wote.
Oh yeah.
Lakini sio nikiaga tu akashikia gari imewasha nje huko kidogo, inakuwa shida kidogo, lakini tunakwenda vizuri.
Okay.
Yeah.
Safi sana. Anaitwa DONICK Mwakatobe na kwenye YouTube channel yako kuna nyimbo ambazo umeweka of course kwa kutumia saxophone. Hebu tuelezee.
Yeah. Zile nyimbo nimeziweka I think si miezi mitatu imepita, si miwili. Kuna siku nilialikwa kwenye kanisa moja la ni Calvary Assemblies of God pale Yombo.
Yeah.
Nilialikwa watu nilikuwa siwafahamu. Kuna dogo mmoja ni mpiga kinanda ndo aliniunganisha nao. Sasa nilienda pale kwenye huduma nikafanya huduma pale. Sasa wakati tumemaliza ibada tulipata muda wa kukaa kidogo na wenyeji. Kuna dada mmoja aliniambia, bwana, mimi ndo niliomba uje kwenye ibada kwa sababu kuna wakati nilikuwa nje ya nchi nilipata accident. Sasa kuna kakipande fulani ka wimbo kalikuwa nadhani kalikuwa Instagram. Anasema kale ni kakaloop ndo nilikuwa nasikiliza, kanaenda kalikuwa kananitia nguvu sana. Kwa kaniambia hicho mnachokifanya unaweza ukafikiri umeweka tu kakipande pale, lakini kuna muda kana wahudumia watu na watu wanainuliwa nafsi zao. Sasa ile kitu kidogo nilipokea kutoka kwa yule sister, lakini kilinifikirisha sana kwamba da, kumbe tunatakiwa tufanye kitu tena.
Yeah. Yeah.
Yeah, so that's why nikaenda studio nikafanya zile, nimefanya nyimbo kama 9 hivi.
Okay.
Zifanya nilivyozimaliza nikaziweka kwenye digital platform zote. Lakini pia hata mtu akitaka nimtumie hizo nyimbo mimi nawatumia tu watu wasikilize wa nani, yeah.
Yeah. Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Tukiwa tunamalizia hapa, natamani utatuongoza kwenye kuabudu kidogo, na mwisho nataka uombe na mtu ambaye ana uchungu sana moyoni mwake. Yaani kuna mtu ana uchungu Na hii labda ni kutokana na maumivu aliyokutana nayo kwenye safari ya maisha yake. Moyo wake umejaa vitu. Anaogopa nimwambie nani, anaogopa nimueleze nani ambaye anaweza kanielewa hii hali ambayo naipitia sasa hivi. Sasa lakini tutaomba pia na mtu ambaye angetamani kumpa Yesu maisha yake leo. Mungu amfungue kutoka kwenye uchungu wa moyo, lakini pia mtu aandike ukurasa mpya kwenye maisha yake wa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha.
Wa maisha yake, yeah. Amen.
Amen. Hallelujah. Wewe ambaye
Yes.
unasumbuka sasa hivi na uchungu mwingi moyoni na unatufuatilia hapa sasa hivi, tungetamani kuomba na wewe, lakini pia ambaye ungetamani kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, mtumishi wa Mungu DONICK Mwakatobe atakuongoza sala ya toba na tutakupa namna ya kuweza kukusaidia uweze kukua kiroho na kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo na kumzalia Mungu matunda.
Mungu ni mwema sana.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Bwana asifiwe.
Amen.
Basi niombe wewe ambaye unatamani kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes.
Tunatangulia kumjua Yesu kwanza, alafu ndio tunampelekea mahitaji yetu baada ya kutengeneza mahusiano yetu na Mungu vizuri, kwa sababu Mungu hasikii maombi ya mwenye dhambi. Kwa hiyo inatupasa tutubu, turejee kwa Bwana, naye ni mwingi wa rehema, ni mwenye huruma nyingi, atatuhurumia. Kwa hiyo ambaye unatamani kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naomba ufuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi na nimetambua ya kwamba wewe ndiwe unayesamehe na kufuta kabisa dhambi zetu na kuzisahau. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu na ukaandike jina langu katika kitabu cha uzima. Nisaidie e Bwana, niweze kudumu katika wokovu. Nisaidie e Bwana, niweze kustahimili hata kama nitapata changamoto, nisiweze kurudi nyuma. Katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru na ninakuja kwako. Amen.
Amen.
Sasa ngoja niombe na wewe ambaye una uchungu moyoni na hujui ni nani utamweleza shida yako. Kuna wakati mwingine unashindwa kuwaamini wanadamu, wanaweza kukuongezea tena uchungu zaidi. Lipo tumaini kwa Yesu. Yesu yupo kwa ajili yako. Yeye ni mwaminifu, atakukumbatia na shida yako ataimaliza na uchungu wako utaondoka. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Baba, ninakuja mbele zako wakati huu Mfalme.
Yes, Lord. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Mungu, mtoto wako huyu Bwana ambaye anapitia changamoto nyingi, moyo wake umejeruhika, moyo wake umeinama.
Ninamsogeza kaka, dada, mama huyu, baba huyu ambaye ana uchungu moyoni. Bwana, mambo yote hayo uliyamaliza pale Kalvari. Wewe ulibeba masikitiko yetu, e Bwana. Ulibeba uchungu wetu Bwana.
Mungu, tunamkabidhi mtoto wako huyu mikononi mwako Mungu.
Ninawaleta mikononi mwako watoto wako hawa wanaopita katika hali ngumu, ambao nafsi zao zimeinama, wakitizama kushoto na kulia hakuna msaada, wakitizama nyuma na mbele hakuna msaada, wakitizama juu na chini hakuna msaada.
Haukumuumba kwa bahati mbaya Bwana, umemuumba kwa kusudi lako Mungu. Changamoto za kimaisha ambazo anazipitia, Yesu, tunamwombea huyu mtu Mungu, ukamvushe, ukamvushe Bwana, ukamvushe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
Msaada uko kwako Bwana. Wewe Bwana unaweza kuwatoa katika shida hii. Wavushe Bwana. Wapo ambao wako kwenye mazingira magumu na mazingira hatarishi, hawajui hata pa kushika. E Bwana Mungu wasaidie.
Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, Yesu wasaidie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu wasaidie. Bwana Yesu washike kwa mkono wako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Msaada utokao kwako Bwana ndio msaada wa kweli, wala hauna manunguniko, wala hauna majuto. E Bwana, uwasaidie watoto wako Bwana, uwasaidie watoto wako, uwafungue, wafungue e Bwana, watie nguvu Bwana, wape furaha ya wokovu wako, wape furaha yako Bwana, maana na maandiko yanasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu.
Bwana, ukawafungue, ukawafungue Bwana Yesu, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, kwa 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 damu ya Yesu, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Bwana, wape furaha ili watiwe nguvu, ili wapate nguvu Bwana. Uwavute katika changamoto zao mbalimbali. Wapo ambao wana changamoto katika kazi zao, wapo ambao wana changamoto katika familia zao, wapo ambao wana changamoto katika maisha yao ya kawaida, wenye changamoto katika makazi yao, e Bwana.
Mungu wasaidie, Mungu watetee, Mungu wasaidie, Mungu washikilie, ponya nafsi zao, ponya mioyo yao, ponya fahamu zao, ponya maisha yao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Wapo wenye changamoto katika biashara zao, wameumizwa kila kona. Bwana uwasaidie. Wewe peke yako uwaguse Bwana, katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Mungu na utaenda kutenda katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote, jina lenye nguvu, jina linaloponya, jina linalohuisha, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasi Mungu tunaamini utawafungua watoto wako, nao watakuwa na furaha, nafsi zao zitainuka katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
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 Hongera sana kwa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako. Ungependa kuendelea kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, ama tukupatie pia vitabu vya namna ya kuukulia wokovu, ama ungependa kukua na kufunguliwa zaidi, basi tuandikie maoni yako hapa chini kwenye YouTube channel yetu ya Pazia TV, na namba yako ya simu ukiweka pale, tutakupigia simu, tutakushauri, tutakuombea na tutakupatia pia zawadi mbalimbali zitakazosaidia kukua kiroho na kuendelea kumjua Mungu. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kufika hapa Live on Live na John Pazia.
Amin, amin. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
God bless you.
Amin, amin.
Alright. Endelea subscribe YouTube channel yetu Pazia TV. Mimi naitwa John Pazia, napatikana kwenye Instagram, Facebook, X, TikTok, Threads pamoja na hapa hapa YouTube. Mtumishi wa Mungu pia kwenye mitandao ya kijamii.
Mimi natumia DONICK Mwakatobe, YouTube DONICK Mwakatobe, Instagram DONICK Mwakatobe na Facebook DONICK Mwakatobe, utanipata pale na Mungu akubariki sana.
Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee.
Rafiki kama
Oh, you, yeah, you pekee, you pekee. Yesu shida zetu aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. God bless you. Amen.